Jioni ya leo wavulana watano kutoka magharibi mwa Kenya wanauguza majeraha mabaya kwenye sehemu zao za siri baada ya makosa ya upashaji tohara. Vijana hao wanaoendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya MTRH mjini Eldoret wanasemekana kukatwa kabisa sehemu zao za siri, kama John Wanyama anavyoarifu.
Ni huzuni na machungu mengi kwa watoto hawa wanapovumilia kwenye vitanda vyao wakiendelea kutibiwa. Madaktari wanasema wavulana hao wamepoteza kabisa sehemu zao nyeti baada ya kukatwa walipokuwa wakipashwa tohara.
While undergoing circumcision, they have had their private parts amputated completely. What I mean is that the penis has been dismembered. What needs to be a joyful and a pleasant exercise has turned out to change their lives for the worse completely.
Kijana huyu akiwa kati ya wengine watano walioachwa njia panda akiwa na maumivu mengi, huku mamake akisema hajui atafanyaje kwani ameachwa na bumbuazi.
Yaani uchungu yenye napitia ama yenye nilipitia kwa hiyo njia nikitoka Bumula mpaka Eldoret ilikuwa ni uchungu. Mtoto wangu alikuwa na pulit, alikuwa anaruka. Vile ilifika jioni wakaniambia hiyo kitu, mama ulichelewa, ulifika kama imekufa, mtoto anaenda operation.
Kijana huyu anapojaribu kutembea anauhisi ni uchungu mwingi, na kwa sasa hajui maisha yake ya baadaye yatakuwaje. Familia nayo ikiwachwa bila mikakati ya matibabu.
Huyu mtoto alikuwa wa pili kufanyiwa hiyo tohara au kutahirishwa, na hakutahirishwa vizuri, alikatwa mwili wake yote ikaweza kuwekwa chini.
Daktari Edward Mugalo ambaye ni daktari wa upasuaji wa mishipa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi amewatahadharisha wanaotafuta huduma za kupasha tohara kufanyia hospitalini ili kuepuka hatari.
Wakiwa watu wazima, kama wameoa, wanataka kujamiana na wake wao, itakuwa vigumu sana.
Tukio hili la punde likitokea mwaka mmoja baada ya wavulana wengine wanne kuaga dunia mjini Eldoret baada ya kupashwa tohara kwa makosa. Ni tohara hatari ambayo imesababisha madhara kwa wavulana hawa, na madaktari wanasema kwamba maisha yao yameharibika kabisa. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.